Angalia maandiko kwa mfano, Luka sura ya 4 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Kwa wale mnaoandika, utaandika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, na Daniel sura ya 6, Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Daniel 6 mstari wa 10. Luka 4 sasa mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ama Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Neno pale desturi yake, Biblia ya Kiingereza inatumia neno habit. Habit ndio neno desturi yake. Habit ni tabia. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa nini? Desturi yake. Desturi yake. Akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato ngapi? Tatu. Neno la kuzingatia pale, desturi yake. Desturi yake. Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: hata Daniel Alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hiyo Kiswahili kizuri ni desturi. Ni desturi yake. Somo langu leo nataka kuzungumzia kuhusiana na tabia. Tuseme wote tabia. Tena tabia. Nataka ni mkoti mtaalamu wa masuala ya tabia anaitwa Charles Duhigg. Charles Duhigg. Huyu Charles Duhigg aliwahi kusema maneno yafuatayo. Alisema kuwa 40% hadi 45% ya yale tunayoyafanya kila siku ni tabia. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya tabia Charles Duhigg, anasema kuwa 40% hadi 45% ya yale tunayoyafanya kila siku ni tabia. Ni tabia. Tuseme wote tabia. Tena tabia. Ukikagua maisha yako utagundua kuwa tabia ina mchango mkubwa sana katika kukufanya wewe uwe ambavyo leo uko. Ukikagua maisha yako utagundua kuwa tabia ina mchango mkubwa sana katika kukufanya uwe ambavyo leo uko. Yaani Kiswahili kizuri, tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya tabia zetu. Hebu sema maneno hayo. Tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya tabia zetu. Tena vizuri sana. Kwa niliona nitumie huo utangulizi. Kama hautaweka mkazo katika kukabiliana na tabia ambazo zinakurudisha nyuma na kutafuta mbinu kutengeneza tabia mpya zitakazo kupa matokeo chanya, basi unaweza kujikuta unadumaa katika maisha yako. Kama hautaweka mkazo katika kukabiliana na tabia ambazo zinakurudisha nyuma na kutafuta Mbinu za kutengeneza tabia mpya zitakazokupa matokeo chanya, basi unaweza kujikuta unadumaa katika maisha yako. Unadumaa. Ili kujua namna ya kutengeneza tabia mpya na kuziacha za zamani, ni muhimu sana kujua sayansi iliyoko nyuma ya tabia yako. Nitarudia maneno hayo. Ili kujua namna ya kutengeneza tabia mpya na kuziacha tabia za zamani, ni muhimu sana kujua sayansi iliyoko nyuma ya tabia yako ama nyuma ya tabia. Kuna sayansi iliyoko nyuma ya tabia. Niongee mambo machache kwa haraka kama msingi wa darasa, ili baadaye uone umuhimu wa kushughulikia tabia yako ambayo sio nzuri na kuibadilisha, na ile nzuri kuiendeleza. Kabla sijaja kufafanua tabia ni nini, nataka kusema sentensi zifuatazo. Ya kwanza, tabia hatuzaliwi nazo. Tabia hatuzaliwi nazo. Sentensi ya pili, maisha yetu yanatawaliwa na tabia zetu. Maisha yetu yanatawaliwa na tabia zetu. Tabia zetu huwa zinaamua namna tunavyopokea mambo ama tunavyovipokea vitu. Tabia zetu huwa zinaamua namna tunavyopokea mambo kwenye maisha yetu ama tunavyopokea vitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo upokeaji wa mambo kwenye maisha yetu ama upokeaji wa vitu kwenye maisha yetu ama uangaliaji wa mambo katika maisha yetu unategemeana ama unaamuliwa na tabia zetu. Amen. Amen. Tabia ina nguvu sana ya kukufanikisha maishani ama kukukwamisha maishani. Tabia ina nguvu sana ya kukufanikisha maishani au kukukwamisha maishani. Tabia. Nataka nikuelezee kidogo uanze kuelewa umuhimu na hatari ya tabia. Karama na vipawa vinaweza kukuinua juu. Karama na vipawa vinaweza kukuinua juu, lakini ili ubakie juu unahitaji tabia njema kukubakisha pale juu. Na leo watu, kwa jinsi ambavyo dunia imechanganyikiwa, leo watu hawajali kuhusu karama yako na vipawa vyako kama una tabia mbaya. Una karama, una vipawa. Watu hawajali karama, watu hawajali vipawa kama utakuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo kabla watu hawajapokea karama, hawajapokea vipawa, wataangalia tabia yako. Kwa hiyo moja kati ya jambo muhimu ambalo lazima tulifanyie kazi kwenye maisha yetu ni tabia zetu. Tabia wewe ndio unaianzisha, wewe ndio unaitengeneza. Lakini tabia ikikua ikakamilika, inakutawala wewe, inakumiliki wewe, inaamua juu ya maisha yako, inaamua ufaulu ama ufeli. Tupige kelele kanisa zima kwa nguvu zaidi. Tabia. Bado. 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 Ndio. Kama unataka kufanikiwa katika jambo lolote, kabla ya kutafuta mafanikio kwenye hilo jambo lako, angalia tabia yako. Mambo matatu muhimu kuhusu tabia. Kwanza, tabia huwezi kuificha. Tabia huwezi kuificha. Hilo ni number 1. Tabia ni kitu cha ajabu, haikubali uifiche.
Huwezi ukaiambia kaa nyumbani, huwa haikubali. Huwezi kuiambia hapa niko katikati ya watu, tabia huwa haikubali. Yaani tabia iko kama wewe, yaani pale ulipo na yenyewe ipo. Jambo la pili kuhusu tabia, tabia huamua namna unavyopokea changamoto zako. Tabia inaamua namna unavyopokea changamoto zako maishani. Inaamua unapokeaje changamoto maishani mwako. Tabia yako itaamua. Wako ambao anapokea changamoto maishani mwake analia. Wako ambao akipata changamoto analia, sio? Analia. Wako ambao akipata changamoto anacheka. Uje kuona watu hao? Yaani ni jambo kubwa limetokea, labda mtu amefariki, anacheka, anasema sasa na wewe tena umefariki kwa sababu gani? Kwani mbona umefarikije tena? Alafu anafurahi. Wako ambaye anazimia, umeelewa? Kwa sababu tabia yako inaamua namna ambavyo wewe unapokea changamoto zako maishani mwako. Tabia yako inaamua hiyo. Wako ambao wana panic. Wako ambao anapagawa kabisa akipatwa na changamoto. Alafu wako ambao ana cool. Yaani kama hamna kilichotokea. Unajua kuona hivyo? Yaani kama hakuna tatizo. Wako wale, mwisho wangu umefika. Nilijua tu. Wako ambao kama hamna kilichotokea. Namkumbuka mtu mmoja alifiwa na mzazi wake afu akaenda kanisani. Na yeye ni mtoto wa pekee. Yaani alikuwa na mzazi wake anaugua, alipofariki mzazi akafanya procedure zote za kuweka mwili mochwari. Ni Jumapili hiyo, akawasha gari akaenda kanisani kusali. Mtumishi wa Mungu wakati anaomba akamwambia yule bwana, wewe njoo. Akaja akamwambia, ninaona mwili wa mwanaume mochwari, ni nani wako? Akasema baba. Akamwambia, ninaona amefariki leo asubuhi. Akasema ndiyo. Umeona eh? Akasema nimeuacha kwanza mwili huo nije kanisani hapa kusali, baada ya ibada ndio nione namna ya kufanya na kuwajulisha watu wengine. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, kwa tendo hilo tu la kuja hapa, huo mwili wa baba yako umerudishiwa uhai, umefufuliwa. Unaona maneno haya? Mpe Bwana makofi ya shangwe. Na akamwambia, kwa sababu umeweka namba zako kwenye kuandikisha mwili, atakupigia daktari sasa hivi kuambia baba yako kafufuka. Alipomaliza yule mtumishi wa Mungu, simu ikaita. Mchungaji akamwambia daktari huyo. Alipopokea hivi daktari anacheka, ni maajabu, baba yako karudi. Akasema mchungaji ndo kaniambia sasa hivi. Jamani, haleluya. Tabia ni kitu hatari sana kwa wanadamu. Kinaamua namna unaangalia mambo, kinaamua namna unavyopokea changamoto. Hilo ni jambo la pili kuhusu tabia.
Jambo la tatu, tabia yako inaamua hatima ya maisha yako. Tabia yako inaamua hatima ya maisha yako iweje. Tabia moja nzuri inaweza kubadili maisha yako yote yakawa ya baraka. Tabia moja tu nzuri, moja tu. Na vile vile tabia moja mbaya inaweza kuharibu vitu vyote ambavyo umefikiria umewahi kufanikiwa navyo. Tabia moja tu mbaya inaweza kubomoa vitu vyote ulivyo navyo na heshima yako yote kwa tabia moja tu mbaya. Ndio maana niliona ni vizuri leo tuanze darasa muhimu ambalo ningependa kulipa kichwa cha somo, sayansi ya tabia. Tabia ina sayansi zake. Umeshawahi kujiuliza tabia ambazo hauzitaki ulizipataje? Umewahi kujiuliza tabia ambazo hauzitaki ulizipataje? Umewahi? Lakini swali jingine muhimu ni kwa nini inakuwa ngumu sana kuziacha? Maswali mawili haya. Umeshawahi kujiuliza tabia ambazo hauzitaki ulizipataje? Swali la pili, na kwa nini inakuwa ngumu sana kuziacha? Maswali mawili haya. Mawili. Ha? Maswali yenyewe yanasemaje bwana? Hebu mnikumbushe. Swali la kwanza ni nini? Umewahi kujiuliza zile tabia ambazo wewe hauzitaki ulizipataje? Umewahi? Swali la pili, Na kwa nini zinakuwa ngumu sana tabia ambazo hauzitaki kuziacha?
Umewahi kushangaa mbona kuna wengine wanaonekana wana tabia zinazowaletea mafanikio na hawahangaiki kabisa, wanafanyaje? Umewahi kushangaa mbona kuna wengine wanaonekana wana tabia zinazowaletea mafanikio na hawahangaiki kabisa, wanafanyaje? Maswali haya matatu yanajibika katika darasa letu la sayansi ya tabia. Tuseme wote, sayansi ya tabia. Tena tena, kwenye maisha yako kuna tabia za aina mbili. Kwenye maisha yako kuna tabia za aina mbili, zile ambazo zinakusaidia kupata matokeo na unazifurahia. Kwenye maisha yako kuna tabia za aina mbili, zile ambazo zinakusaidia kukupa matokeo na unazifurahia, na zile ambazo zimekuwa kikwazo kuelekea mafanikio unayoyatafuta. Mpaka hapo nirejee tena, nirejelee sentensi zangu. Kwenye maisha yako kuna tabia za aina mbili, zile ambazo zinakusaidia kukupa matokeo na unazifurahia. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni zile ambazo zimekuwa kikwazo kuelekea mafanikio unayoyatafuta. Zile ambazo ni kikwazo kuelekea mafanikio unayoyatafuta. Kuna tabia ambazo zimejengwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu sana, ambazo sio nzuri na zinahitaji nguvu ya ziada ili kuweza kuzibadilisha. Kuna tabia ambazo zimejengwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu sana, na tabia zenyewe si nzuri, zinahitaji nguvu ya ziada ili kuweza kuzibadilisha. Ni rahisi kutengeneza tabia, lakini ikisha kukomaa na kuwa sehemu ya maisha yako, unamhitaji Mungu kuibadilisha. Tabia ni very powerful, very very powerful.
Kwa hiyo ukitaka kwenda mbali na kupata mafanikio kwenye maisha yako, eneo la kushughulikia ni eneo la tabia yako ama eneo la tabia zako. Zile nzuri unaendelea nazo, zile mbaya unazishughulikia. Tabia ni nini? Ngoja tu define. Tabia ni vile vitu ambavyo unavifanya bila kufikiria wala kutumia nguvu. Tabia ni nini? Tabia ni vile vitu ambavyo unavifanya bila kufikiria wala kutumia nguvu. Yaani ni kama vimewekwa viwe automatic kwenye mfumo wako wa maisha. Ni vitu ambavyo unafanya bila kutumia nguvu, bila kufikiria. Ni kama ukiamka asubuhi unapotaka kupiga mswaki ama kusukutua meno yako. Utaamka asubuhi mapema, utachukua mswaki na dawa yako, utaenda katika sinki ama utachukua kidumu. Yaani huambiwi na mtu yeyote. Yaani unajua kabla ya mambo yote nini? Mswaki uko wapi? Dawa iko wapi? Alright? Kwa sababu sio jambo la kwanza kufikiria namna gani nitapiga mswaki. Si ndio? Kwamba eti mimi kusugua meno itabidi nifikirie nitaanza na jino gani. Mmewahi kufikiria kitu kama hiyo? Wala. Tena watu wanapenda sana kusukutua meno ya mbele. Wanasukutua chuku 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 meno ya mbele chuku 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 chuku. Pu, pu. Peleka na ya chini chuku chuku chuku. Haya ya huku yanasikitika, hatuoni sisi. Yale ya juu yanasema yani sisi ndo mmetusahau. Lakini hapa mbele mbele hapa kwa sababu ndio kidogo wanaonekana wajumbe hawa. Ndugu zangu, hata wewe leo kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo kwa sasa kwenye maisha yako hauhitaji kupanga au kufikiria namna ya kuvifanya. Yaani unafanya automatically. Hizo ndio tunaziita tabia. Tabia. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwanza hiyo science ya tabia? Vipi? Umewahi kuliangazia eneo lako la tabia? Watu wengi sana maisha yao yanapofika juu huwa yanaharibiwa na tabia zao, tena kwa namna rahisi tu, kinabomoka kila kitu kwa sababu ya tabia. Kwa hiyo eneo ambalo ningependa ndugu zangu kuwaambia jioni ya leo katika darasa, ziangalieni tabia zenu. Na nyinyi mnajua ziko ambazo mnazo nzuri, ziko ambazo Si nzuri mko nazo, zinaweza kukuharibia. Moja tabia ambayo watu wengi wanayo, hata Watanzania utasikia wanauliza swali hilo. Yaani unasikia mtangazaji anamuuliza mtu swali, sasa katika hili lililojitokeza wewe unafikiria ni nani wa kulaumiwa? Swali gani hilo? Katika maswali ambayo hayana akili ni hilo mojawapo. Eti nani wa kulaumiwa? Swali gani hilo? Moja ya tabia ambayo lazima uiepuke ni kuwalaumu watu kwa sababu ya maisha yako. Hilo jambo lazima uliache. Kwa sababu watu wanapenda kuwahusisha watu wasiohusika kwenye maisha yao. Kwa nini? Anatafuta tu mtu wa kumlaumu. Na ukipata mtu wa kumlaumu unaridhika kwamba umepata kichaka cha kujifichia. Unajua niko hivi kwa sababu fulani, kwa sababu fulani ndo alisababisha. Lazima tabia hiyo iachwe na uanze kuwajibika moja kwa moja kwa maisha yako bila kuingiza mtu mwingine yoyote asiyehusika. Kama unataka kwenda mbali kwa mafanikio ya maisha yako, acha kuwatepu watu kwenye mateso yako. Ni kwa sababu baba yangu hakufanya hivi na hivi. Baba yako anaweza hakufanya hivyo ulivyotaka wewe, kwa sababu pia baba yako hakupata mtu wa kumsaidia, ndio maana ulimkuta na hali hiyo. Uongo? Kwa nini isikutoshe? Umezaliwa na baba yako, amekupa maisha, umekuwa mtu mzima. Kwa nini isikutoshe tu hiyo kwamba baba amenizaa na ninaweza kupambana kwa ajili ya maisha yangu? Kwa nini narudisha lawama kwake? Tabia za kulaumu watu wengine ni tabia za kushindwa kuwajibika kwa maisha yako moja kwa moja. Hizo ni tabia za watu walioshindwa. Nani wa kulaumiwa? Swali gani? Hamjawahi kusikia hiyo? Ipo haipo? Nataka hapa kanisani, moja kati ya jambo tunatakiwa kuliacha hiyo tabia. Hiyo sio sawa sawa. Hiyo sio tabia ya mtu makini. Na utaanza kuwaona watu wabaya wakati hawahusiki kabisa na maisha yako. Si fulani, oh si nani, oh si nini, wao wameniacha, wamenitelekeza, si nini nani. Uko serious na maisha haya? Bwana Yesu asifiwe. Hizo tabia hizo, lawama, kulaumu watu, Tabia za kususa, tabia za watu wajinga, eti anasusa. Hauna mbele wala hauna nyuma, unakaa kwa mtu alafu eti unasusa. Unasusa kitu gani? Wewe huna hata mahali pa kwenda, alafu unasusa. Njoo ule mimi ususe jumla. Kesho saa 4 unaanza kutafuta, kwani maandazi mliweka wapi? Sio jana ulisema hauli. Ndugu zangu, haya maisha yanataka watu wenye determination, maisha haya ili kufanikiwa.
Watu walioamua. Kama unakaa kwa mtu, hautakaa kwa mtu siku zote. Kama ni mtoto wa mtu, hautakuwa mtoto wa mtu siku zote. Kwa hiyo kuna tabia ambazo lazima ziachwe kama tuko serious na maisha. Kukata tamaa mapema. Yani mimi nilienda jana, nikaenda na nimeenda na leo, nimeona wananinyanyasa, mimi siendi tena. Siku mbili. Siku mbili eti uendi tena. Na wanakuambia hapa kuna ajira. Umeenda siku ya kwanza bosi ametoka. Umeenda siku ya pili bosi ana kikao. Wewe mimi kwa kweli siendi. Yaani nimeenda mara mbili, yani hata kumuona bosi yenyewe ngumu. Mimi bwana maskini jeuri. Are you serious? Les Brown alikuwa na mke na watoto watano. Alafu hajasoma uandishi wa habari. Na ana mama yake, na anayo ndoto inayomsukuma kumjengea mama yake nyumba. Les Brown alienda kwenye kituo cha redio siku ya kwanza. Akasema, jamani, mimi nimekuja hapa nataka kutangaza. Wakamwambia, umesoma chuo? Akasema, sijasoma mimi chuo chochote, ila mimi naweza kutangaza. Wakamwambia hamna kazi. Na ni bosi akamwambia, akaondoka. Kesho yake asubuhi Les Brown akaenda pale. Mlinzi akamwambia, we jana hapa si ulikuwepo? Akasema ndio. Akamwambia, jana nini kilikuleta? Anasema, jana kilichonileta ilikuwa nataka kazi. Ulionana na bosi? Anasema ndio. Bosi alikwambiaje? Bosi aliniambia hamna kazi. Akamwambia, kwa nini umekuja leo? Akasema, nimekuja leo kwa sababu nataka kazi. Akasema, haya, nenda kaonane na bosi. Alipokuwa anaenda, bosi anatoka. Bosi akamwambia, wewe jana si nilikuona? Akasema ndio. Akamwambia, leo umerudi kutafuta nini? Akasema, hitaji lile lile limenileta, nataka kazi. Bosi akamwambia, nilikuambia jana hakuna kazi na haujasoma, ondoka, hakuna kazi. Akamwambia mlinzi, wewe mlinzi, kesho huyu asiingie hapa, hakuna kazi hapa. Les Brown akaondoka. Kesho yake Les Brown akarudi pale kama hakufukuzwa jana, anasema, hello, how are you today? Yule mlinzi akasema, wewe jana hapa si ulifukuzwa? Akasema ndio. Uliambiwa nini? Niliambiwa hakuna kazi. Akamwambia, kwa nini leo umerudi? Akasema, nimerudi kwa sababu huenda labda mtangazaji mmoja amefariki, nani anajua, mimi nimerudi hapa. Mlinzi akamwambia, bosi alisema jana usionekane hapa, ondoka. Akaondoka. Kesho yake tena akarudi kabadilisha na akasema, hello, how are you today? Akasema, wewe jana si nilikwambia? Akasema, yeah, jana mliniambia, nilikuwepo hapa. Akamwambia, yani wewe unanisumbua, nenda kamuone bosi. Akaenda kwa bosi. Bosi akasema, wewe si tulisema usiingie hapa? Akasema ndio. Kwa nini umekuja leo? Akasema nataka kazi. Umeelewa hiyo kitu? Bosi akasema, wewe msumbufu sana na haujasoma. Hatuajiri watu wasiosoma. Sasa kwa sababu unasumbua, nenda kalete kahawa. Akaondoka kwenda kuleta kahawa kwa muuzaji kahawa wa kampuni. Akaleta kahawa, akamletea bosi. Sasa anakwambia, mimi nilichoamua kufanya ili niwe karibu na bosi, nilikuwa namletea bosi kahawa hata kama hajaniita ili niwe naye. Umeelewa? Yaani ili awe na bosi, lakini ili awe studio. Na kwa sababu alikuwa anataka kutangaza, alikuwa anaangalia wanavyotangaza. Anaangalia wanavyotangaza. Lakini yuko na bosi, anamiminia bosi kahawa. Bosi anasema, wewe imetosha. Anasema, basi ngoja nikae hapa usihangaike kuniita. Kumbe awe studio.
Akafanya hivyo siku moja isiyokuwa na jina, mtu aliyekuwa zamu studio usiku, maana yeye hatoki tena hapo studio, mlevi mmoja akawa analewa pombe huko yuko studio. Baadaye pombe ikamzidi. Les Brown alipomwona analewa akamletea pombe nyingi zaidi. Alafu akawa anamwambia kunywa hakuna matatizo. Yule mtangazaji akanywa mpaka akashindwa kutangaza. Bosi akapiga simu, akapokea Les Brown. Akasema uko studio? Akasema ya. Akasema huyo mjinga amelewa. Akasema hey. Akamwambia sasa mpigie simu mtu mwingine aje kazini. Anasema mimi ni mjinga nimpigie mtu mwingine aje kazini wakati mimi nataka kazi? Les ya kupiga simu, akakaa kama dakika 5, akamwambia bosi hapatikani wakati hajapiga simu. Bosi akamwambia sasa unajua unaweza kucontrol kitu chochote pale. Akasema najua, nimefuatilia kwa ukaribu siku zote nilizokuwa hapa, najua bila shaka bosi, nisikie hewani. Akakata simu. Kwanza akatuma salamu kwa mke wake Cassandra. Na tangu pale akawa mtangazaji, akalipwa hela nyingi sana kwenye hiyo radio bila kusomea. Tabia hizi za kukata tamaa mapema sio tabia sawasawa za mtu anayetaka kufanikiwa. Kama jambo limeshindikana mara ya kwanza, utafanya ya pili, utafanya ya tatu, utafanya ya nne, utafanya ya tano, utafanya ya sita, mpaka lifanikiwe. Hakuna kuishia njiani. Quitters never win. Winners never quit. Watu wanaojiondoa kwenye kupambania mambo hawajawahi kufanikiwa. Watu wasiojiondoa kwenye kupambania mambo ndio wanaofanikiwa. Usijiondoe mapema. Kwa hiyo kuna tabia lazima tuziache. Lazima tuziache. Kukata tamaa mapema. Umefanya tu kitu mara mbili eti nini? Kuchoka mapema. Umefanya tu kitu mara mbili, oh nimechoka mimi, nimechoka. Ah, mimi nimechoka. Oh, mimi sifanyi tena. Oh, wewe umechoka. Dar es Salaam hii watu walikuja hawana pa kulala. Wanalala kwenye maduka ya kifungwa. Wanaweka maboksi nje. Hujawahi kuwaona watu Dar es Salaam hao? Lakini kwa sababu wana determination, leo wako kwenye nyumba zao, wanaendesha na magari, wako na wake zao, walifikia nje kwenye flame. Ikifungwa analala, asubuhi akiamka anaenda kuhangaika. Sijui kama unanielewa mimi. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka, hakuna kususa. Tuseme maneno hayo. Hakuna kuchoka, hakuna kukata tamaa, hakuna kususa, mpaka upate unachotaka kupata. Wala kulaumu watu, acha. Maeneo mawili muhimu kwenye ubongo wako. Wanasayansi wanaojishughulisha na masuala ya ubongo wanaitwa neuroscientist, wanaeleza kuwa kuna sehemu mbili muhimu zinazoongoza matendo yetu ya kila siku. Neuroscientist hawa wanasema kuna sehemu mbili muhimu zinazoongoza matendo yetu ya kila siku. Sehemu mbili nitazielezea kidogo afu nitaachana nazo. Ya kwanza inaitwa prefrontal cortex. Prefrontal cortex. Hii ni sehemu ya ubongo ambayo inajishughulisha na kufanya maamuzi, hasa kuamua vile vitu ambavyo unataka kuvifanya. Prefrontal cortex. Hii ni sehemu ya ubongo ambayo inajishughulisha na kufanya maamuzi, hasa kuamua vile vitu ambavyo unataka kuvifanya. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inaitwa basal ganglia. Basal ganglia. Haya ni maneno ya kitaalamu sasa, Kiswahili chake itakuwa mtihani, lakini hii ni sehemu ya ubongo ambayo inahusika na hisia. Basal ganglia. Hii ni sehemu ya ubongo ambayo inahusika na hisia, kumbukumbu na kutambua uhusiano wa vitu. Lugha nyingine ya Kiingereza inaitwa pattern recognition. Pattern recognition. Kwa kawaida unapoanza kufanya kitu chochote kwenye maisha, huwa unatumia kwanza mfumo wa kwanza, prefrontal cortex. Hata hivyo, baada ya kufanya kwa muda mrefu na kuigeuza kuwa tabia, basi unafanyika uhamisho kutoka mfumo wa kwanza kwenda mfumo wa pili ambao ni basal ganglia. Sasa mambo ya kitaalamu sana, nitaka kwanza nikupe hivyo vitu viwili muhimu ambavyo vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana kwa mfano mtu anapoanza kuendesha gari, yani ni lena, mnajua, mnafikiri mnajua hicho kitu, akili yote inatumika pale kwa sababu ni lena. Akishajua kuendesha gari, kuingiza gia, akili tena yote haitumiki pale. Anaweza kuwa anaendesha gari huku anaongea na simu, lakini wakati huo huo huku anasogeza vitu. Umeelewa bwana? Kwa sababu tena ile nguvu ya kutumia akili yote pale imeshaondoka, kwa sababu ameshajua gia si hivi tu. Huku anaimba lakini gari gari gari, akiwa alena gari, unamwambia tulia, nyoosha tu hivi. Lakini akishakuwa dereva, anamsogelea mtu mpaka karibu amguse, anasema nachola, ngoja nimcholee. Anakuwa mchoraji mzuri. Kwa sababu hiyo ni kwa sababu wakati huo tayari amekuwa ameshatoka kwenye mfumo wa kwanza na anaendeshwa na mfumo wa pili. Jamani, haleluya. Sasa nataka niseme sentensi moja muhimu sana. Sentensi yangu muhimu kabisa. Nataka niache hayo maelezo yangu yote. Nataka niseme ili kutengeneza tabia kuna vitu vitatu lazima vitokee. Vitu hivi hukamilisha kitu kinaitwa habit rope. Habit rope.
Ili kutengeneza tabia kuna vitu vitatu lazima vitokee. Vitu hivi hukamilisha kitu kinaitwa habit rope. Cha kwanza, nataka niorodheshe hivyo vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kichocheo. Kichocheo hiki ni kichochea ambacho husababisha wewe utake kufanya tabia fulani. Kila tabia unayoiishi kuna kichocheo huwa kinasababisha. Kila tabia unayoiishi kuna kichochea huwa kinachofanya nini? Sababisha. Kichochea cha tabia kinaweza kuwa kwenye mfumo wa mtu, watu. Anaweza kuwa mtu fulani ukiwa naye, ama watu fulani ukiwa nao, ama hali fulani ya kihisia ukiwa nayo. Vinaweza kuwa kwenye mfumo wa mtu ama watu fulani ukiwa nao, ama mtu fulani ukiwa naye, au hali fulani ya hisia ukiwa nayo. Kuna hali fulani ya hisia mtu akiwa nayo inamchochea kufanya kitu fulani, au eneo fulani ukiwepo. Umeona, eneo fulani, kuna eneo fulani mtu akiwepo linamchochea kufanya jambo fulani. Uongo kweli? Kweli. Au kitu fulani kikitokea kinakupelekea kufanya hiyo tabia muda fulani ukifika na kadhalika. Umeona bwana? Lazima kuwe na kichocheo. Mwitikio wa unachofanya inaitwa routine. Hapa inahusisha kile unachofanya baada ya kupata kichocheo. Ukipata kichocheo ndio unafanya kitu fulani, inaitwa routine. Kwa mfano, watu wakipata stress wanaenda kunywa pombe. Umewahi kusikia hivyo eh? Akipata stress anaamua kwenda kulewa. Kwa hiyo kichocheo cha ulevi ni nini? Stress. Ubongo wa kwake una rekodi kwamba kila akipata stress lazima aende kufanya nini? Kulewa. Mwanzoni atakuwa anafanya kama anajaribu, baadaye itakuwa the part of him or her. Yani automatically, yani stress, yani anapata tu stress, anapitia ba. Anaondoa stress. Na hata kama anataka kuacha itamshinda kwa sababu imeshakuwa nini? Tabia. Hilo jambo la kwanza. Nimekwambia jambo la kwanza ni nini? Kichocheo. Jambo la pili, faida, hisia, raha anayopata inaitwa reward. Faida, hisia, raha anayopata.
Ile hali anayoisikia baada ya kufanya kitu ndiyo inaitwa reward. Na hali hii husajiliwa katika ubongo wako na kuwekwa kama kumbukumbu. Kwa sababu hiyo ubongo wako utakuwa unakukumbusha faida hii kila wakati, na utajikuta unapopata fursa tu ya kufanya hivyo, tabia unaifanya, kwa sababu ubongo wako unakuwa unatamani sana kufurahia raha ambayo uliipata hapo nyuma. Yaani ubongo unakukumbusha, unakumbuka raha ya kulewa. Nenda ulewe kidogo, upoteze mawazo. Na hiyo raha inaporudiwa mara kwa mara hupata nguvu sana, na ndipo inatengeneza kitu kinaitwa uraibu. Mnajua uraibu? Uraibu ni addiction. Mtu anakuwa addicted, ambapo mtu atakuwa tayari kufanya kitu chochote kile ili aipate raha ile. Ndio maana unaona mateja yuko tayari kuiba masufuria ya ugali, aende ayauze na ugali humo humo ila apate hela ya kujidunga. Ndio maana kule Buguruni ukianika nguo zako unakuwa mlinzi mpaka zikauke, unazilinda. Huku mimi sijajua sana mazingira yenu. Kwa hiyo kama leo kuna tabia yoyote kwenye maisha yako, aidha ile unayoipenda ama ile usiyoipenda, unatakiwa kujua kuwa hivi ndivyo namna ambavyo inatengenezwa. Kuna raha fulani napata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna raha fulani nafanya nini bwana? Unapata. Unaona, ngoja. Ngoja kwanza ni enjoy. Ulewe, fanye mambo mabaya mabaya. Unasikia kuna raha fulani unapata, yani kuna nani fulani napata hivi. Baadaye inakuwa nini bwana hiyo? Tabia. Nataka niongee jambo moja muhimu ambalo mtaalamu Bwana John Maxwell alizungumzia. Kuna maswali labda naweza kuuliza swali moja. Je, kuna tabia maishani mwako ambayo unataka kuiacha ila imeshindikana kabisa? Ni kama vile badala ya wewe kuitawala tabia yako, basi tabia imekutawala wewe. Kuna tabia ya namna hiyo? Kuna tabia zinakutawala. Badala ya wewe uitawale, tabia inakutawala wewe, ambalo ni jambo hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. John Maxwell alisema maneno ambayo ningependa nikuwekee leo kabla sijamaliza darasa langu, ambayo ni maneno muhimu sana ambayo mtumishi wa Mungu John Maxwell aliyasema kuhusiana na tabia. Kwa hiyo ni muhimu katika darasa letu la sayansi ya tabia kuangalia tahadhari na hatua za kuchukua. Niko na maswali mengi, Lakini nataka nimalizie kwa muda wangu na kauli tu. Ili kubadilisha tabia yako ni lazima kuwa na mchakato maalum ambao utaanza kuufuata kuanzia leo. Lazima kuwe na mchakato maalum. Ili kubadilisha tabia yako ni lazima kuwe na mchakato maalum ambao utaanza kuufuata kuanzia leo. Kumbuka kuwa hakuna tabia ambayo inaweza kupotea yenyewe tu bila wewe kuweka mikakati maalum ya jinsi ya kuiacha tabia hiyo. Tabia huwa hazipotei tu eti kwamba imekasirika imepotea. Tabia haina hiyo. Jamani, haleluya. Tabia haina tabia ya kupotea tu. Haina tabia hiyo ya kupotea tu. Tabia inabadilika na kupotea ukiweka jitihada maalum. Umenielewa eh? Utafiti huu ambao uliwahi kufanyika kule Marekani unafurahisha sana. Waliamua watu kufanya utafiti kuhusiana na watu waliokuwa wanafanya kazi katika kiwanda fulani. Sasa huu utafiti ulifanyika mwaka 1920. Mwaka 1920 ilifanyika na Baraza la Utafiti la Marekani, National Research Council, ambao ulienda mpaka mwaka 1930. Huu utafiti ulifanyika kwenye kiwanda maalum fulani cha Marekani, kilikuwa kinaitwa Western Electric, kiwanda kinashughulika na mambo ya umeme, kilichokuwa katika eneo linalojulikana kama Hawthorne, Chicago nchini Marekani. Na walikuwa wanafanya kwa kutumia mwanga. Utafiti huu ulilenga kuangalia madhara ya kiwango cha mwanga katika kiwanda. Hivyo watafiti walikuwa wanajaribu kubadilisha ukali wa mwanga ili kuona kama kuna madhara. Kwa hiyo mara ya kwanza wakapunguza mwanga kwenye kiwanda, uzalishaji ukaendelea vizuri sana. Wakaona okay, hakuna tatizo. Mara ya pili wakaona waongeze mwanga. Walipoongeza mwanga, uzalishaji ukaendelea vizuri zaidi. Wakagundua nini? Kwa hiyo mwanga ulipopunguzwa, uzalishaji uliendelea kwenye hicho kiwanda. Mwanga ulipoongezwa, uzalishaji ukafanya nini? Ukaendelea vizuri kwenye kiwanda. Wakasema hitimisho sasa la utafiti huo kwamba mbona tumepunguza mwanga, uzalishaji umeendelea. Mbona tumeongeza mwanga, uzalishaji umeendelea. Waligundua nini? Hitimisho la utafiti huu ikawa ni kwamba uzalishaji uliongezeka sio kwa sababu za mwanga, bali kwa sababu wafanyakazi walijua kuna mtu ambaye anawafuatilia. Kwa hiyo waka maintain standard. Kwa hiyo sio mwanga kupungua ama kuongezeka, ila ni kwa sababu gani? Waligundua kuna mtu anatufuatilia. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa asilimia kubwa ya tabia ya mtu kubadilika akijua kuna mtu anamfuatilia. Imekukaa hiyo shule? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vitu vingine nitawapa viwili hapa nafikiri muhimu, alafu tutamaliza. Kuna utafiti pia mwingine ulifanyika, unashabihiana kabisa na ule ambao tumeusoma wa awali. Hii ni taasisi ya mafunzo ya maendeleo nchini Marekani, American Society of Training and Development, ASTD, ambao uligundua kuwa moja, kama mtu atajiwekea mfumo wa uwajibikaji kuhusu kufanya ama kuacha kitu fulani, basi anakuwa na uwezekano wa kukifanya kwa 65%. Kuna neno pale uwajibikaji. Kama mtu atajiwekea mfumo wa uwajibikaji kuhusu kufanya kitu fulani ama kuacha kitu fulani, basi atakuwa na uwezekano wa kukifanya kwa asilimia ngapi? 65. Mbili. Ila kama mtu atajiwekea mfumo ambao unaonyesha anawajibika kwa nani na lini, basi uwezekano wake wa kutimiza malengo yake unaweza kufikia hadi 95%. Umeona tofauti yake? Ila kama mtu atajiwekea mfumo ambao utaonyesha atawajibika kwa nani na lini, basi uwezekano wake wa kutimiza malengo yake unaweza kufikia hadi 95%. Hivyo basi, kama unataka kupata mabadiliko ya haraka ya tabia, hakikisha unatafuta mtu wa kumshirikisha safari yako unayoanza leo ya kubadilisha tabia. Utabadilika kwa haraka ukiwajibika, kwa kumpa mtu nafasi ya kufanyaje, ya kukusaidia. Nataka nimalize na msemo wa John Maxwell. Nitarudia sentensi ifuatayo kwanza. Kupambana ili kuacha tabia usiyoipenda tu haitoshi. Ni lazima uweke mkakati wa namna unavyotaka kutengeneza tabia mpya ambazo zitakuletea mafanikio. Nimewaonyesha mambo mengine ya kuyakataa matabia ya mwanzo. Mnayakumbuka yale? Ukitaka kufanikiwa hayo lazima uyaache. Hasira, kulaumu watu wasiohusika, umenipata sijui, kukata tamaa, sijui kuchoka, mimi sifanyi kitu mara mbili. Kwenye maisha haya utoboi. Umenielewa sijui? Maxwell alisema maneno haya, John Maxwell. Nataka nimalize naye. Mtaalamu wa mambo mengi ya how to speak in public. Siri ya mafanikio yako ya kila siku imejificha katika tabia zako za kila siku. John Maxwell anasema siri ya mafanikio yako ya kila siku imejificha katika tabia zako za kila siku. Siri ya mafanikio yako ya kila siku imejificha katika tabia zako za kila siku. Kumbe tabia zako za kila siku zimeficha nini? Mafanikio yako ya kila siku.
Lazima kuwa na determination kwenye kitu unachofanya, kwenye mambo unayotaka kuyabadilisha, kwenye hatua unayotaka kuifikia, lazima udetermine, lazima ukusudie.